Hi guys, I hope wote mko poa hapa. Nimewamisi sana jamani, samanini kwa kuwa nachelewa sana kuweka video hapa, kwa sababu tu kwa wale wote ambao wanafuatilia video zangu kwa nyuma nimeshawaambia kuwa nipo katika kipindi gani. Kuna mwanga jamani, taa unachoma hapa kidogo kwa sababu ni usiku nafanya video hii. Kwa wale wote ambao wanafuatilia video zangu wanaelewa kuwa nipo kwenye situation gani. Kwa hiyo imekuwa ni changamoto kuleta video kila wakati ambazo zitaweza kuwafafanulia na kuwaelekeza mambo yote ya kuhusu kazi za ughaibuni. Leo nipo hapa kwa ajili ya kuwajibu maswali yenu yote ambayo mnakuwa mnauliza hapo. Najibu hivi ili kwa hata kama kuna mtu mwingine anataka aulize hicho kitu ataelewa kupitia video hii, nitajibu maswali yote. Kuna swali la kwanza hapa, kuna mtu aliniuliza anasema, dada, mimi napenda sana Dubai, nitafutie huko, naomba kazi. Hii tafsiri ya kusema pengine Dubai kuna wafadhali, nchi zingine wanasema sijui wanatesa, watu wengi sana wako nayo, wanasema bora Dubai, bora Dubai. Ngoja niwaambie kitu kimoja, Dubai inatoka visa ya miezi 3. Mnaelewa vizuri sana. Inatoka visa ya miezi 3. Hizo ndo mara nyingi zinatokea. Ubahatike tu kupata bosi moja kwa moja ambaye anakutoa nchini kwa visa ya moja kwa moja ya 2 years kwa ajili ya kazi, wachache sana, lakini wengi wao wanazitoa za miezi 3, na maana anafikia ofisini kwenye ile ofisi ambayo imemtafutia. Anafikia ofisini, anakaa, alafu anaanza kupelekwa kwa bosi huyu, anafanya kazi. Akimpenda ndo atabadilisha kutoka kwenye visa ya miezi 3 kwenda kwenye visa ya miaka 2. Kwa hiyo unaweza ukajikuta labda pengine kama umeenda sehemu kufanya kazi nyumba hii, bosi hajakukubali, unatoka tena unarudishwa ofisini tena, jamani mimi sijamuelewa. Unapelekwa tena nyumba nyingine kwa bosi mwingine tena unafanya kazi, yule bosi akasema mimi sijamuelewa, anakurudisha ofisini. Kwa hiyo ile inaweza ikakumalizia hata ile miezi yako 3 ya visa ikaisha bila wewe kupata kazi, kwa sababu kwanza kazi za Dubai ni ngumu kidogo, kwa sababu ya majumba na watu na nini, watu wanataka ustaarabu kwa sana. Kwa hiyo nakushauri kwa yoyote ambaye anajua kuwa anataka kwenda Dubai, uhakikishe umeshajipanga kuwa nataka nikafanye kazi. Usitegemee tu kuwa naona Dubai unavyoona lile jina tu ukategemea kuna cha mtoto huko. Hapana. Swali la pili, kuna mtu aliuliza hapa, alisema unapeleka watu Poland. Poland watu sipeleki kwa sababu kuna changamoto moja pia ambayo watu wanawaibia watu pesa, kaambia kuna kazi nje za nje Poland huko, toa pesa, ikitoka visa tu utatoa pesa nyingine tena, ikikaribia sijui nini tiketi utatoa pesa nyingine. Wale mabosi kule pia hawataki kutoa visa ya mtu ya moja kwa moja ya kuanzia nyumbani, anasafiri anaenda nchi nyingine, anajua kuwa anaenda kazini. Anapata visa ya miezi 3 au miezi 2 au mwezi mmoja. Sasa niwaulize swali hapo. Kwa mfano umeshanifuata mimi nikupeleke Poland, nimekuambia toa 1,500,000. Umetoa, umebahatika kutoka na kuingia kule kazini. Unafika kule sasa huanzi ajira moja kwa moja. Unafikia kwenye sehemu ambayo mimi nimearrange mtu akupokee. Mimi nilichopambana hapo ni wewe kukutoa Tanzania uende Poland. Unafika kule una visa ya mwezi huu mmoja, unaanza kupambana kutafuta kazi. Hapo ni bahati nasibu, unaweza ukapata kazi au usipate, ikakugharimu kurudishwa Tanzania baada ya visa kuisha. Au pengine ugeuke kuwa mkimbizi sasa wa kuhangaika huku na huku kwa sababu unatafuta kazi na hutaki kurudi nyumbani. Kwa hiyo kuweni makini kwa changamoto kama hizi, na mambo haya yamekuwa ukiwakuta sana wanaume. Kuweni makini. Mtu mwingine aliuliza swali anasema, dada nakupataje? Kila siku kwenye video zangu nimekuwa nikisema kwa jamani, napatikana kwenye Facebook. Andika jina langu pale Jemima Msalike. Una swali lolote ni face pale. Nimefungua na TikTok pia, Jemima Msalike kazi Omani. Ukienda pale utanipata. Ila kama utakutana na video zingine huko za kwangu na sijui program zingine huko sijui wapi wapi wapi, sio mimi. Kuna watu wanakata video zangu wanaenda wanatumia huko, wanafanya wenyewe wanavyojua. Kwa kuweni makini. Swali jingine.
Swali jingine hapa, kuna mtu alisema natamani sana kwenda kufanya kazi ila naogopa. Nataka nikujibu kama ulivyoandika. Mtu yoyote ambaye anatamani kufanya kitu, iwe ni biashara, iwe ni kazi, chochote kile, moyo wako hauwezi kuwa na uoga. Hata kuwa kuna baridi vipi, maji ni ya baridi, ukiwa tayari roho yako au mwili wako umetamani kwenda kuoga maji ya baridi, huwezi kuyaona kama maji ni ya baridi. Unaenda unaoga, unajisikia tu sawa. Lakini ukishakuwa umeogopa kwenda kuoga yale maji au kwenda kufanya ile biashara, fuata kile unachokiona ndani ya moyo wako ili kupunguza zile changamoto ambazo utasema, oh, mimi nilishawishiwa, kuna mtu aliniambia niende sijui hivi na hivi, nikaenda. Kwa hiyo jitahidini kufuata ndani ya moyo wako unasemaje. Unaogopa, baki. Usifuate ushauri wa mtu kuwa nimeogopa kwa sababu mtu fulani kasema. Fuata nafsi yako inakwambiaje. Mwingine anasema nina changamoto nyingi lakini nang'ang'ana. Safi sana. Mwingine alisema natamani kwenda Oman kufanya kazi hata kama ni ya ndani, sijui niende kwa wakala gani. Cha kwanza unachotakiwa kufuatilia, fuatilia kwa watu ambao watakupeleka yani kiusalama zaidi. Kwa hiyo kama kawaida yangu ninavyosema, nifuate pale Facebook, nitakwambia kuwa uende kwa mtu gani au ufanye kitu gani na kitu gani ili upate zile process na usafiri salama kama anavyoenda watu wengine na ufanikiwe kama anavyofanikiwa watu wengine. Hutakiwi kuogopa. Lakini pia nimekuelewa kwa swali lako kwa sababu umeongea kitu ambacho unachokiona. Mwingine anasema kiukweli mimi nimeanza kuangalia video zako tangu mwanzo na mpaka sasa nipo Oman. Safi sana. Yaani umechukua action, wazungu wanasema. Umeangalia na ukachukua action. Ukasema hebu hichi kitu anachokiongea dada, hebu ngoja niende kwanza. Nisiendelee kusikiza tu maneno ya watu. Sababu kuna watu wanasema maneno ya watu. Mwingine alicomment hapa siku moja anasema, we dada unaongea tu unajua huko hukujui. Niwaambieni, siwezi nikaja hapa nikakushauri fanya kitu fulani pasipo kukijua. Siwezi kukushauri kuwa nenda sehemu fulani pasipo kujua ile sehemu ina madhara gani na madhara gani. Kama hujawahi kufuatisha video zangu, tafadhali zifuatishe zote. Naelekeza jinsi ya mtu akifika kwenye nchi za watu akae vipi, aishi nao vipi, ajiheshimu vipi, ajitume vipi kwenye kazi. Yaani yote na kuelekeza yote ambayo wale watu hawayapendi na wale watu wanayapenda. Wewe inakusaidia kuwa okay, yule dada aliniambia nikigombana na bosi akinigomba nijitahidi kuwa na shuka. Nielewe kuwa nipo kwenye nchi yake, nipo kwenye nyumba yake, nipo kwenye kampuni yake, nipo kwenye mazingira yake. Kwa hiyo niheshimu mazingira ya kazi yake. Unatakiwa uyakalili hayo. Sio tu uishi kutumia ile akili yako kuwa bwana, mimi akiniambia hivi na mimi nitamwambia hivi, akinitukana na mimi nitatukana, akinijibu hivi. Huwezi kujenga bali utabomoa. Kwa hiyo mara nyingi nimekuwa nikija hapa nikiongelea vile vitu, sio kwamba sielewi hizo nchi. Ni mzoefu wa hizo nchi sana. Ninachokiongea hapa nakijua nje na ndani. Najua ugumu na wepesi. Ninachofahamu kikubwa kwenye kutafuta lazima kuwe kuna changamoto. Lakini video zangu zote ambazo nimeziweka hapa, kuna video nimekuwa nikiongelea kuwa usichukue tu zile changamoto kuwa kama ni changamoto zenyewe ndo hizi, bora niache. Saa zingine zile changamoto zinakujenga wewe kupiga hatua na kufika mbali zaidi. Kwa hiyo usichukulie tu kuwa zile changamoto ni hasara. Kuna changamoto zingine kwako ni za faida. Nawapenda, nawajali, nawathamini sana. Ndio maana nimekuwa hapa nikiongea kuwaelekeza jinsi ya kusafiri, ukifika kwenye kazi uishi vipi, utunze vipi pesa. Jitahidi kuangalia video yangu mpaka mwisho kila nikiweka hapa, ujifunze vitu. Bila kusahau kusubscribe hapo, bonyeza neno subscribe ili kiweka video zingine uwe unapata taarifa na kuelewa kuwa leo nimeongelea nini. Mnisamee tu nachelewa kuwaletea video kwa sababu ya situation ambayo niko nayo sasa hivi, nitawasurprise.